Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, karibia tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa juu yenu funga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili mupate ucha Mungu. Kwa hiyo tunaona katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuashiria ya kwamba ametufaradhishia juu yetu funga ili tupate ucha Mungu. Na tunashuhudia ndugu zangu Waislamu, yani unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan, watu wengi hujiepusha na maasi na hujifungamanisha na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala ili zipate zitimie saumu zao. Tambueni ya kwamba enyi Waislamu, asaum, funga ni chuo cha kuifunza au cha kufunza nafsi yako, kuifanyia islahi nafsi yako kutoka katika uovu kuipeleka katika uchamungu. Na tukitaka tulihakikishe hilo, kam min sariqin taraka as-sariqa fi shahr Ramadhan, wangapi katika wizi wameacha uovu wa kuiba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa kam min zanin taraka zina fi shahr Ramadhan, na wangapi katika wanaofanya maasi ya zina wameacha maasi ya zina katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tunashuhudia ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni chuo ambacho ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila mwaka mara moja kwa lengo la kuzifanyia islahi nafsi zetu. Ndio maana tunashuhudia ya kwamba Waislamu wengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wanajifungamanisha na kusoma Qur'ani, wanajifungamanisha na kubakia msikitini, wanajifungamanisha na kusoma adhkari. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, nini kinachotakiwa kwako wewe baada ya kupita mwezi mtukufu wa Ramadhan na ndani ya Ramadhan? Inatakiwa kwako wewe yale yote ambayo ulikuwa ukiyaacha ukiyafanya kabla ya Ramadhan, ulipoyaacha ndani mtukufu wa Ramadhan. Mfano kama ulikuwa unazini kabla ya Ramadhan, ilipoingia Ramadhan ukapigana na nafsi yako, ukapigana na sheitani kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kutaka ibada yako ya somo Allah subhanahu wa ta'ala aikubalie bila ya kuwa na shaka ndani yake, ukajiepusha na kila maasi ambayo yanapelekea kuharibika ibada yako ya funga. Pia vile vile tambua ya kwamba unatakiwa baada ya Ramadhan yale maasi ambayo uliyaacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan vile vile uyaache katika miezi mingine. Hapa pale ndio litakapotimia lengo zima la kufunga, pale alipotuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ametufaradhishia juu yetu funga kwa lengo la kupata ucha Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi, tujalie huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni chuo ambacho tunapitia kwa lengo la kuzifanyia islahi nafsi zetu, kuachana na maasi na kufanya mambo yote ambayo yanaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Tusio wale ambao wanaabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha inapomaliza Ramadhan wanarejea katika maasi waliokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, na kuhusia na kuhusia nafsi yangu, yani tuendelee kuzifanyia mujahada, kupigana na sheitani pale ambapo kwa yale ambayo tulikuwa tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuendelee vile vile kuendeleza katika miezi mingine isiyokuwa katika miezi ya Ramadhan, kama vile kusoma Qur'ani na kuleta adhkari na mengineyo kama hayo. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika watu wa peponi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.